Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba amtelemshie rahma na nusra Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamwe na jamaa zake na masahaba wake na kila mwenye kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Mola mwingi wa rahma, mkunjufu wa ihsan, ametupa taufik ya kuweza kudirikana kwa ajili ya jambo letu ili tupite na kukumbushana mawili matatu yenye kufungamana na dini yetu ya Uislamu. Na dira yetu ni Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyatu fi fiqhi Sadati Shafi'iyya. Na mara ya mwisho tukiwa bado ndani ya masala yanayofungamana na swala kwa ujumla, tulipita katika masala ya kujitahidi katika kupata wakati wa sala yenye kuhusika, na maneno tuliyoyapita yalisema faslun waman jahila alwaqta, na yule ambaye amejingika na wakati, akhadha bi khabari thiqatin, atashika habari ya mtu aliye mwaminifu ambaye yukhbiru an ilmin, anakhabarisha kwa munasaba wa ujuzi wa kielimu, au adhanin muadhin, au atashika atategemea adhana ya mwenye kuadhini, wa siyahi dikin, na vile vile kule kuwika kwa jogoo ambaye sifa yake mujarrabu, ni mwenye kujaribiwa na kuhakikiwa. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata, ijtahada, basi atajitahidi biqiraatin, kwa kisomo, au hirfatin, au kazi ya mikono, au nahwi dhalik, au mfano wa hivyo. Akasema wayukhayyaru al-a'ma, na mtu ambaye si mwenye kuona anapewa khiari kisharia, baina taqlidi thiqatin, kati ya kumfuata yule mtu mwaminifu, wal ijtihad, na kati ya kufanya ijtihada. Fa in tayaqana salatahu qabla alwaqti, na ikiwa ameyakinisha kusali kwake kabla ya wakati, qadaha, sala hiyo atailipa. Wayustahabu almubadaratu, na kunasuniwa kufanya haraka, biqadai lfaita, kwa kulipa ile sala yenye kuponyoka, wa taqdimuha, na kuitanguliza, ala alhadira, juu ya ile ambayo ndiyo yenye wakati wake, allati ambayo la yakhafu fautaha, haogopei nayo pia kumponyoka. Wa in khafa, na japo kiwa amehofia, fawata aljamaa, fauta aljamaa, kumponyoka jamaa, fiha, ndani ya hiyo sala iliyo ndani ya wakati wake. Maneno akayamalizia kwa kusema watajibu almubadaratu, na inakuwa ni wajibu kufanya haraka, biqadai lfaitati, kulipa sala yenye kufutu, bighairi udhrin, in fatathu, ikiwa imemfutu, bighairi udhrin, pasina udhuru wowote wenye kukubalika. Kituo chetu kilikuwa ni hapo, na hiyo inatupa fursa ya kuangalia faslu inayofuata ambayo nayo pia bado inazingazinga katika mambo yenye kufungamana na sala. Anasema faslun, hii ni faslu, hiki ni kipambanuzi ambacho kinasimama katika kutaja kwamba tuhramu as-salatu, inakuwa haramu kusali. Tuhramu salatu, inakuwa haramu kusali fi ghairi harami Makka, katika isiyokuwa ile sehemu ya haram ya Makka. Tuhram imekuja tuhram au tahrum, tahrum. Tahrumu salatu fi ghairi harami Makka, inakuwa haramu kusali katika isiyokuwa ile sehemu ya haram ya Makka. Yani ukiitoa hiyo sehemu ambayo yenyewe inaitwa haram ya Makka, basi sehemu zilizosalia inakuwa ni haramu kuswali. Wakta tului shamsi, katika wakati wa kuchomoza kwa jua inakuwa haramu kuswali. Fi ghairi harami Makka, katika isiyokuwa ile sehemu ya haram ya Makka, kwa maana katika sehemu hiyo itakuwa ni halali kusali, lakini sehemu nyinginezo zisizokuwa hiyo inakuwa ni haramu kusali. Wakati gani? Wakta tului shamsi, wakati wa kuchomoza kwa jua, wakati wa kuchomoza kwa jua. Akasema uharamu huo unabakia hatta tartafia qadra rumhin, mpaka kunyanyuka lile jua kiasi cha mkuki, kiasi cha urefu wa mkuki. Hatta tartafia, mpaka kunyanyuka. Lugha ya zamani wanasema mpaka kuangatika. Qadra rumhin, kiasi cha mkuki, kwa maana ya kiasi cha urefu wa mkuki. Maneno hayo yanataja kuswali, lakini yanapotaja kule kusali, lile neno as-sala yanalitaja kwa jambo linaloitwa maarifa.
Taharumu salatu ni haramu kusali. Ile as-salatu inakuwa haramu sala, maana yake si sala yoyote, bali ni sala maalum ambayo ataitaja au ataipambanua kadri tunavyoendelea na maneno. Akasema wa waqtal istiwai, na ndani ya wakati wa kulingamana kwa jua. Wa waqtal istiwai, na katika wakati wa al-istiwai. Wakati wa istiwai ni ule wakati jua limepanda likafika kati kati ya lile anga, kwamba baada ya hapo sasa litapinduka kuanza kuelekea upande ambako linazamia. Utajua jua linachomoza mashriq na linazamia maghrib. Kwa hiyo mbali ya kutaja ule wakati wa kuchomoza kwa jua kwa maana ya asubuhi mpaka lile jua kunyanyuka kiasi cha urefu wa mkuki, ameongeza wakati mwingine, wakati wa pili akasema wa waqtal istiwai, na kusali katika wakati wa kulingamana kwa jua, ila isipokuwa yaumal jumuati, katika siku ya Ijumaa. Kule uharamu wa kusali wakati jua linapofika katikati, mbali ya kuwa ule uharamu haupo katika haram ya Makka, lakini pia unakuwa umeondoka katika sehemu nyinginezo katika siku ya Ijumaa. Illa yaumal jumuati, isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Uharamu huo akasema unaendelea kuwepo hata tazula, mpaka kupinduka kwa lile jua. Hata tazula, mpaka kupinduka. Huo ni wakati wa pili ambao imeharamishwa kusali ndani yake. Kisha ameongeza wakati mwingine wa tatu, akasema wa waqtal isfirari, wa waqtal isfirari, na wakati wa jua kufanya rangi ya umanjano, hatta taghruba, uharamu unabakia hatta taghruba, mpaka kuzama kwa jua, hatta taghruba, mpaka kuzama. Huo ni wakati wa tatu ambao nao pia anautaja kwamba ni haramu kuswali ndani yake. Kisha kauongeza wakati mwingine wa nne, kasema wa baada salati subhi, na baada ya swala ya subhi uharamu unabakia hatta tatlua, mpaka kuchomoza kwa jua. Wa baada salati subhi, na baada ya sala ya subhi, hatta tatlua, mpaka kuchomoza, maana kuchomoza kwa jua. Kisha akaongeza tena wakati mwingine, na huo unakuwa ni wakati wa tano. Kwa hivyo ni nyakati tano. Akasema wa baada salati al-asri, na baada ya sala ya al-asri, na baada ya sala ya al-asri, hatta taghruba, mpaka kuzama, kwa maana ya kuzama kwa jua. Wa baada salati al-asri, na baada ya sala ya al-asri, hatta taghruba, mpaka kuzama, kwa maana ya kuzama kwa jua. Hayo ni maneno ambayo bwana mwenye mukhtasar ya Al-Muqaddimatul Hadramia ameyatumia kuifungua faslu hii inayotaja nyakati tano zilizo haramu ndani yake kuswali. Lakini kama tulivyosema, kuswali sala gani? Maneno haya ya mbele ndiyo yatakayofungua, kwa sababu twajua sala ziko aina aina, sala ziko aina tofauti tofauti, sala ziko aina mbalimbali. Kuna sala za faradhi, kuna sala za sunna, lakini kuna sala fardhil kifaya. Na bado tena katika hizo namna mbalimbali ndani yake pia unakuta mgawanyiko. Taja sala za sunna nazo zinagawanyika, kwamba kuna kundi la sala za sunna la kwanza, kuna kundi la sala za sunna la pili, kuna kundi la sala za sunna la tatu na mpaka la nne. Sasa namna gani itajulikana kinachokatazwa? Akaendeleza maneno akasema, wala yahrumu fiha ma lahu sababun ghairu mutaakhirin. Wala yahrumu fiha, na wala haiwi haramu kuswali fiha, ndani ya nyakati hizo tano, na wala haiwi haramu ndani yake, maana ndani ya hizo nyakati tano, ma ile ambayo lahu sababun, ina sababu, ghairu mutaakhir, isiyokuwa yenye kuchelewa, isiyokuwa yenye kuchelewa. Kwa hivyo inapoambiwa ni haramu kuswali, sasa maneno yanataka tuzitoe zile ambazo hazina sababu yenye kuchelewa. Kwa hivyo anaweka wazi kwa upande wa kinyume chake kwamba ziko swala ambazo sababu zake ni zenye kuchelewa. Swala hizo si haramu kuzisali ndani ya zile nyakati tano alizotangulia kuzitaja. Kurahisisha akasema kafaitatin, kama sala yenye kufutu, kama sala yenye kuponyoka. Kafaitatin, kama sala yenye kuponyoka, sala muhusika imemponyoka, imetoka ndani ya wakati wake, sasa iko nje ya wakati wake. Anasema huo ni mfano wa swala ambayo si haramu kuiswali ndani ya zile nyakati tano. Akaongeza mfano mwingine akasema wakusufin, na sala ya kupatwa. Wakusufin, na sala ya kupatwa. Kupatwa kwa nini? Ikija kusuf kwa neno moja kama alivyolileta, maana yake ni ima kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Mambo mawili hayo mashuhuri yapo na yanatokea. Uislamu umeyawekea sala maalum, salatul kusufi, sala ya kupatwa.
Mahala pengine utaambiwa salatu alkusufaini, sala ya kule kupatwa kuwili. Kupatwa kwa mwanzo ni kwa jua na kwa pili ni kupatwa kwa mwezi. Lakini mahala pengine utaambiwa salatu kusufi lqamari, kusufi shamsi, sala ya kupatwa kwa jua, wa salatu khusufi lqamari, na sala ya kupatwa kwa mwezi. Kwa hivyo wanachuoni wana namna mbalimbali za kuzitaja zile sala mbili za kupatwa. Hapa amepita anasema wa kusufin, na sala ya kupatwa. Muradi wake ni kupatwa ima kwa jua au kupatwa kwa mwezi, kwamba hiyo nayo haijaharamishwa kuiswali ndani ya zile nyakati tano alizotangulia kuzitaja. Akaendelea akataja wa sunnati wuduin, na sunna ya udhu, sunna ya kutawadha, kwamba nayo pia si haramu kuiswali ndani ya zile nyakati tano alizozibainisha. Wa sunnati wuduin, na sunna ya udhu, jina lingine sunna ya Bilali, Sayyidina Bilali. Hiyo pia anaitoa kwamba si haramu kuisali ndani ya zile nyakati tano. Akaendelea akataja tena nyingine, akasema watahiyatin, na sala ya maamkizi. Watahiyatin, na sala ya maamkizi, makusudiwa ni sala ya tahiyatul masjid, sala ya maamkizi ya msikiti, kwamba nayo pia si haramu kuisali ndani ya zile nyakati tano. Akaendelea akataja sasa kitu kinachoitwa mfano wa swala, kitu kinachoitwa mfano wa sala. Akasema wasajidati tilawatin, na sijida ya kisomo. Wasajidati tilawatin, na sijida ya kisomo. Kwa nini imeingia pale? Kwa sababu wenyewe wanaiita kwamba ni mfano wa swala. Sajidati tilawa wanaiita kwamba ni mfano wa swala, nayo pia si haramu kuileta ndani ya zile nyakati tano alizotangulia kuzibainisha. Akaendelea akasema wa shukrin, maana yake wasajidatu shukrin, na vile vile sijida ya kushukuru, sijida ya kushukuru, kwamba nayo pia si haramu kuileta ndani ya zile nyakati tano alizosema ni haramu kusali. Wa shukrin, na ya kushukuru, maana sijida ya kushukuru nayo pia imeitwa kwamba ni mfano wa swala. Sajidatu shukri nayo ni mfano wa swala. Kwa hiyo nayo pia si haramu kuileta ndani ya zile nyakati tano. Akasema illam yaqsid, ikiwa hakukusudia. Illam yaqsid, ikiwa hakukusudia ta'khiraha, kuichelewesha. Ta'khiraha, kuichelewesha, ilaiha, kwenda kwenye zile nyakati tano, kwenda kwenye zile Nyakati tano. Kwa nini kuichelewesha huko? Liyusalliaha fiha, ili kupata kuisali ndani yake, yani kuisali ndani ya zile nyakati tano. Makusudia ya maneno ni kwamba hizi alizosema si haramu kuzileta, hazitakiwi muhusika kuzichelewesha kwa makusudi, kwa lengo kwamba nitaichelewesha ili nije niilete ndani ya zile nyakati zilizoharamishwa, kwamba itokezee tu sala hiyo ameisali au sijida hiyo ameileta ndani ya mojawapo ya zile nyakati tano, lakini si kwa kukusudia kuichelewesha ili kuileta ndani ya nyakati zile. Akasema in, ikiwa lam yaqsid, hakukusudia ta'khiraha, kuchelewesha, ilaiha, kwenda kwenye zile nyakati tano, ili liyusalliaha fiha, ili kupata kuisali ndani yake, kwamba akifanya hivyo hilo litakuwa ni kosa. Maneno hayo mpaka yakija hapo inakuwa bado hajaitaja sala gani sasa iliyokuwa haramu kuisali ndani ya zile nyakati tano. Kwa hiyo maneno yaliyofuata akasema wayahrumu ma, na inakuwa haramu ile ambayo laha sababun, ina sababu yoyote, mutaakhirun, yenye kuchelewa, anha, kuepukana na ile sala husika. Hapo sasa ndo amefungua maneno kwamba sala inayoharamishwa ni ipi? Kasema wayahrumu, na inakuwa haramu, ma, ile ambayo, laha sababun, ina sababu yoyote ambayo, mutaakhirun, ni yenye kuchelewa, anha, kuepukana na sala husika. Akaleta mfano akasema kasalatil istikhara, kama vile sala ya istikhara. Mfano ni sala ya istikhara, kwamba hii ndiyo sala ambayo inafungamana na ule mwanzo wa maneno yetu, ndiyo sala iliyoharamishwa kuisali ndani ya zile nyakati tano. Swala gani? Akasema mfano kasalatil istikhara, ni sala ya istikhara. Hiyo ni sala ya sunna na kazi yake ni Muislamu kuisali kwa lengo la kumtupia jambo Mola Subhanahu wa Ta'ala apate kumwamulia, kwamba muhusika analo jambo anataka kuliendea, lakini bado hajaliendea. Anataka kuliingia, lakini bado hajaliingia. Anataka kulifanya, lakini bado hajalifanya. Sasa ndani ya nafsi yake inapita kwamba jambo hili itakuwa ni kheri kulifanya au ni kinyume chake. Kinyume cha kheri ni shari. Jambo hili nataka kulifanya, jambo hili nataka kuliendea, je, ni kheri au ni shari? Sasa mwanadamu sifa yake la ya'lamu al-ghaiba, hajui mambo yenye kufichikana ambayo yako mbele, yanakuja kutoka mbele. Mambo yanayokuja mbele mwanadamu hayajui isipokuwa yale tu ambayo Mola mwenyewe amewafungulia baadhi ya waja wake.
Akawajulisha kwamba jambo hili ni la mbele, lakini akamfungulia kujua kwamba liko hivi hivi hivi. Lakini kwa kiasi kikubwa mwanadamu hajui kwamba mbele kitakuja nini au nitakalolifanya mbele itakuwa nini, kheri au shari, hajui. Sasa kwa kuwa hajui na mjuzi wa yote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Uislamu ukaweka sunna ya sala iitwayo sunnatul istikhara, kwamba Muislamu anaisali sasa sala hii, lengo lake ni kumwachia Mola amfanyie maamuzi, kwamba Mola, kama jambo hili ni kheri kwangu, basi niwepesishie niweze kulifanya, na kama ni shari kwangu, basi liondoshe nisiliingie. Swala hiyo ndiyo inayohusika na faslu hii, kwamba imeharamishwa kuisali ndani ya zile nyakati ngapi? Nyakati tano. Amesema mfano, akisema mfano maana yake kutakuwa na nyingine, sawa. Akasema kasalatil istikhara, kama vile sala ya istikhara. Sasa nyingine ni ipi? Akasema warakaatayil ihrami, na rakaa mbili ambazo zinasaliwa kwa mtu mwenye kutaka kuhirimia, ima hija au umra. Mwenye kutaka kuhirimia hija, mwenye kutaka kuhirimia umra, au mwenye kutaka kuhirimia yote mawili, amewekewa sala ya sunna kuisali yenyewe ni rakaa mbili, anaisali kabla ya kuhirimia. Kwa hiyo hii nayo ni nyingine ambayo inahusika na faslu tunayoipita, kwamba nayo hii ni haramu kuisali ndani ya zile nyakati tano. Akasema wassalatu idha, neno la mbele. Aya, kabla ya kuingia hiyo anasema wassalatu idha sa'ida al-khatibu al-minbara. Hiyo tuiache kabla ya kuingia. Kwanza tumetajiwa sunnatul istikhara na tumetajiwa rak'atayil ihram, rakaa mbili za kuhirimia, kwamba sala zile mbili ndizo zinazohusiana na faslu tunayoipitia, ndizo sala ambazo zimeharamishwa kuzisali ndani ya nyakati tano. Tukaambiwa isipokuwa katika haram ya Makka na isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Katika haramu ya Makka ni nyakati zote tano, hakuna uharamu. Katika siku ya Ijumaa ni ule wakati jua linapofika katikati, ni haramu swala ya istikhara, ni haramu rakaa mbili za sunnatul ihram. Lakini pia wakati mwingine unaambiwa kuna sala inaitwa sunnatul haja. Sunnatul haja nayo pia inaingia hapo, kwa sababu nayo husaliwa kwa ajili ya haja ambayo bado haijatokea. Maneno yote haya lengo lake ni kuzieleza sala hizi mbili na pengine na hiyo ya tatu ya sunnatul haja, kwamba hizi ni sala ambazo zinaanza kusaliwa ilhali sababu yake bado haijafika. Zinaanza kusaliwa na mwenye kusali ilhali sababu ya kusali sala hiyo au hizo bado haijafika. Mtu anataka kwenda kupeleka posa, Mfano huo, akipeleka posa maana yake anataka kwenda kuchumbia. Kuchumbia maana yake ni kutafuta mke, si ndivyo? Sasa huyu mke huyu atakuwa ni kheri kwangu au itakuwa ni shari kwangu? Ukishapeleka posa ndio jambo ushalifungua, sijui imeeleweka. Kwa hiyo kabla ya kupeleka posa anasali rakaa mbili za sala iitwayo sunnatul istikhara. Maana yake posa hii ya Rabbi ninaikabidhi kwako, uniamulie posa hii kwangu mbele ni kheri au ni shari? Ikiwa ni kheri mambo yaende, ikiwa ni shari basi wewe ndio utakayejua jambo hilo lipotee kabisa. Sasa sababu ya kusali ni nini? Ni kutaka kupeleka posa. Kwa hiyo sababu bado haijafika. Sala inaanza kusaliwa ila hali sababu bado haijafika. Hii ni sala sababu yake inaitwa mutaakhir, sababu yake ni yenye kuchelewa. Kwani kuna sala ambazo sababu yake inakuwa imewahi, ndio zile alizozitaja nyuma. Zile alizozitaja nyuma akasema si haramu, ni kwamba sababu zake zimetangulia. Lakini pia pale ndani kuna sala ambayo sababu na sala vinakutana sambamba. Kwa hiyo ili tukae uzuri, tuzigawe sala katika mafungu matatu. Tuzigawe sala katika mafungu matatu kwa munasaba wa sababu. Tukizigawa tunasema liko fungu au kundi la sala ambazo sababu zinatangulia, alafu sala zenyewe zinafuata. Kundi la pili ni kundi la sala ambazo sala husika na sababu ya sala yenyewe vinakutana sambamba, vinakutana sambamba. Ile ambayo sababu imetangulia ni kwamba huwezi kuisali mpaka kwanza ipatikane sababu yake. Ishapatikana sababu yake ndio unaweza ukaisali. Na ile ambayo inakutana na sababu yake sawa sawa ni kwamba huwezi kuiswali kama sababu yake bado haijapatikana. Na ile sababu ikipatikana sawa, ukichelewa sababu ikapita, huwezi kuiswali kwa sababu sala na sababu vinakwenda sambamba. Lakini kundi la tatu sasa ni sala ambazo zenyewe zinaanza, sababu zinafuata nyuma. Makundi matatu haya, faslu yetu inachokusudia ni kwamba kundi moja limeharamishwa ndani ya zile nyakati ngapi? Tano. Kundi moja limeharamishwa. Ni kundi lipi? Ni lile kundi ambalo swala inaanza, sababu itakuja mbele. Na tumetajiwa hapa, moja ni sunnatul istikhara, nyingine ni rakaatayil ihram, rakaa mbili za kuhirimia, na tukasema na kuna nyingine inaitwa sunnatul haja. Kundi hili ndilo lililokusudiwa na faslu hii kwamba hizi zimeharamishwa kuzisali ndani ya nyakati zile tano. Kundi hili limeharamishwa kuzisali ndani ya zile nyakati tano, isipokuwa katika kipande cha ardhi ambacho chenyewe kipo Makka, na kipande hicho kinaitwa Haramu Makka. Ndani ya kipande hicho zote zile ni halali kuzisali ndani ya zile nyakati tano, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Ule muda ambapo jua linafika katikati, sala zile ni halali kuzisali. Kwa hivyo katika ardhi ni kipande kinaitwa haramu Makka, na katika nyakati ni siku ya Ijumaa jua linapofika katikati. Hayo ndio makusudiwa ya faslu yetu. Shida ya faslu hii, wanachuoni hutumia lugha ya mzunguko, hata hatujui siri yake ni nini. Maana neno lilikuwa ni rahisi tu kusema kwamba nyakati hizi tano ni haramu kuswali swala ya istikhara, ni haramu kuswali rakaa mbili za ihram, ni haramu kuswali sunnatul haja. Ingekuwa maneno mafupi sawa, bila ya nini mzunguko, lakini sio mukaddima. Ukishika Safina ni hivyo hivyo, ukishika sijui kitabu kingine ni hivyo hivyo. Unaona kuna mzunguko mrefu, lakini mwisho wa siku naambiwa bwana, swala zenyewe lakini hapa zinazungumziwa ni sunnatul istikhara na rakaa mbili za ihram na sunnatul haja. Sipameleka uzuri? Aya, sasa tunarudi nyuma kidogo, sijimeleka uzuri, ili kujaribu kuzichungulia zile alizozitaja taja zimekaaje, huku tukizingatia tumezigawa swala katika makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, sababu inaanza, swala inakuja. Kundi la pili, swala na sababu vinakutana sambamba. Na kundi la tatu, swala inaanza, sababu itafuata. Sasa tukirudi nyuma, huyu bwana alisema hivi, wala yahrumu ma, wala haiwi haramu ile ambayo, wala yahrumu fiha, wala haiwi haramu fiha, ndani yake. Ile fiha manake ndani ya zile nyakati tano, sawa. Ma, ile ambayo lahu sababun, ina sababu, ghairu mutaakhirin anha, isiyokuwa yenye kuchelewa kuepukana na ile sala. Akataja mfano akasema, kafaitatin, kama sala yenye kufutu, sala yenye kuponyoka. Kwa hivyo neno hilo linajulisha kwamba faradhi zote, sijimeleka eh? Faradhi zote hazihusiki na faslu hii. Sisi tuko pamoja eh? Swala zote za faradhi hazihusiki na maneno yanayotajwa hapa. Manake swala za faradhi zote mtu anaweza kuiswali swala ya faradhi ndani ya nyakati zote hizo tano. Faita ni swala yenye wakati muhusika, wakati ukamponyoka, sala imetoka nje ya wakati. Kama ni faradhi utaambiwa ni qadhaa, ni qadhaa. Kwa hiyo kulipa qadhaa ya faradhi haihusiani na hizi nyakati tano. Sijimeleka eh? Anaweza kuilipa ndani ya nyakati zote hizi tano. Hii ifunge swali ambalo sema nikiamka nimechelewa, naamka na jua lina chomoza, swala asubuhi naweza kuiswali au nisubiri mpaka jua lipande? Jibu lake ni kwamba unaweza kuiswali. Kwa nini? Kwa sababu haimo katika makusudio ya faslu hii. Nadhani pameeleweka. Kafaitatin. Tena hii faita inakwenda mpaka katika baadhi ya sala za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu aliyejizoeza swala fulani kuiswali ndiyo kawaida yake, sawa, kisha ile sala ikamponyoka, kwa maana hiyo sala inaweza kuwa sio faradhi. Maana faradhi huwezi kusema nikajizoeza. Faradhi ni swala ya faradhi, wajibu uisali. Sasa amejizoeza, kama amejizoeza na maana hiyo swala ni ya sunna. Amejizoeza kwamba hakosi kuisali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muda wowote atakapoikumbuka aisali, muda wowote atakapoikumbuka aisali. Kwa maana wala hajasema ila katika zile nyakati ngapi?
Tano, hajasema. Muda wowote akiikumbuka asali, kwa sababu hii sasa kwake yeye nayo inaitwa ni faita. Pameleka eh? Kuna mtu haimkosi sala ya duha, haimkosi, sawa, tahamaki ikamponyoka, sijimeleka, kwa sababu haimkosi, basi kwake inaitwa ni faita, muda wote akiikumbuka aisali. Kwa hiyo kafaita inaondosha sala zote za nini? Za faradhi. Lakini tumalize jamani, inaondosha na fardhi kifaya. Fardhi kifaya ni sala gani? Sala ya maiti, sala ya kusalia maiti. Kwa maneno yaliyoko hapa, nayo pia inafanyaje? Inaondoshwa, kwamba nayo si haramu kuisali ndani ya zile nyakati ngapi? Tano. Sasa mimi ninayesema hapa na maneno ninayoyatamka na pengine na unachokijua wewe kichwani na pengine wale watu ambao sawa unawavuta kichwani ambao wamesema haifai, ukilinganisha unaona mimi siingii hata robo. Jamani, pameeleka uzuri eh? Yaani huyu bwana anasema hivi, mbona shekhe fulani, pameeleka uzuri, shekhe fulani alisema hii huwezi kuisali ndani ya nyakati hizi. Sasa unaniangalia mimi alafu unamvuta yule shekhe, unaona mimi siingii kabisa. Pameleka sijui uzuri ninachokusudia, pameleka eh? Huyu na yule shekhe wapi na wapi jamani? Ah, kuishi kwingi kuona mengi, si pameleka? Inaweza kuja hiyo picha sawa, kwamba hili neno mara nyingi linakuwa na msuguano. Italetwa maiti hapa kabla ya alasiri, sawa. Sasa wanajadiliana watu, tusali kabla ya alasiri au tusali baada. Yanazuka makundi hayo mawili. Kuna kundi linasema kwamba tusali ile maiti kwanza, kisha ndo tusali alasiri, maana baada ya alasiri hakuna sala. Hapa si imetajwa baada ya alasiri hata taghruba, baada ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Linazuka kundi lingine linasema kwamba tusali alasiri, kisha baada ya kusali tusalie maiti. Makundi mangapi hayo? Na yote yana watu, yote mawili yana watu. Sasa mimi makusudio yangu usinilinganishe na hawa watu, sijui imeeleweka eh? Makusudio yangu mimi ni kwamba neno tunalolipita na ambalo sio langu, na ambalo sio langu, neno tunalolipita inasema si haramu ile ambayo sababu yake si yenye kuchelewa. Sababu yake si yenye kuchelewa, yaani ima sababu imetangulia, hii swala ndo inakuja, au swala na sababu vinakutana sambamba. Sasa swala ya maiti sababu yake ni ipi? Yaani sababu ya kuswalia maiti imetangulia alafu ndo inakuja sala, au sababu imechelewa, yaani tunaanza kusalia alafu ndio itakuja sababu. Tusaidiane, imeanza nini? Sababu. Unaweza kumswalia mtu kabla hajafa? Si pameleka eh? Afe kwanza ndio uweze kumswalia, lakini linaongezeka jingine, unaweza kumswalia kabla ya kuoshwa. Meleka eh? Kwamba lazima kwanza aoshwe ndipo uweze kumswalia. Maiti ikishindikana kuoshwa itatayamamishwa, ikitayamamishwa tutaswalia. Maiti ikishindikana kuoshwa na ikashindikana kutayamamishwa haiswaliwi, itazikwa pasina kuswaliwa. Sababu ni nini? Haijaoshwa wala haikutayamamishwa. Maneno haya yanatosha? Hayatoshi eh? Yanatosha kwa munasaba wa nini? Wa kitabu. Neno gani? Si haramu ile ambayo sababu yake si yenye kuchelewa. Si haramu sala ambayo sababu yake si Yenye kuchelewa. Sala ya maiti sababu imetangulia. Sababu ni nini? Ni kufa kwa mwenye kufa. Sababu ni nini? Ni kuoshwa kwa mwenye kuoshwa. Sababu ni nini? Kutayamamishwa kwa mwenye kutayamamishwa. Nadhani tumekwenda pamoja. Tunarudi tena hapo hapo nyuma. Yule aliyesema sasa, yule shekhe ambaye unaweza ukamvuta kichwani, aliyesema na yeye kasema neno la kuzua. Ameeleka uzuri? Je, yule kazua la kwake? Sawa. Na pengine ukimpima ni mtu wa kuaminika katika jamii ya Kiislamu. Sawa. Lakini mashallah. Haya, muda wa dhana. Naam. Tuko wapi? Tuko kwamba je, wale waliosema vile kwamba tusisalie maiti baada la asri, sawa, kwa sababu baada la asri hakuna tena sala mpaka jua lizame. Maneno yale ni ya kwao, wameyatunga wao, sipameleka eh? Au lugha yale wanasema walikurupuka, sijimeleka eh? Aya. Kwa nini? Kwa sababu tunayoyapita, sawa, yanakwenda tofauti na neno lile. Tunayoyapita hapa yanaonyesha kwamba sala ya maiti ni sala ambayo sababu imetangulia, sala inafuata. Kwa hivyo haiingii katika uharamu wa kusaliwa ndani ya zile nyakati tano. Sasa neno la msingi ambalo sisi tulishike, tunarudi kule kwenye kanuni za kielimu. Wale wote maneno yale wameyatoa kwa wanachuoni. Imeeleka uzuri? Waliosema tusisalie wametoa kwa wanachuoni, na waliosema tusalie na wametoa kwa wanachuoni. Unarudi katika lile neno kwamba katika masala ya kielimu wenyewe wamesema manijtahada fa asaba falahu ajrani wa manijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Kwa hivyo neno la kwanza unasema wale wote wawili wako sawa, simeeleka? Wote wawili au mitazamo yote miwili iko sawa, lakini vitu haviwezi kuwa sawa 100 kwa 100, lazima kuna kimoja kitakizidi kingine, sawa. Kwa hivyo kinachopatikana pale ni kwamba ile ijtihadi iliyofanyika imezalisha majibu mawili tofauti. Kuna jitihada imezalisha kwamba kusalia maiti baada ya asri ni jambo halifai, ni haramu. Ameeleweka uzuri? Na jitihada nyingine ikasema kwamba hapana, sala ya maiti si katika sala zinazoharamishwa kusaliwa ndani ya zile nyakati tano. Ukisikia wanachuoni wamepishana, wanachuoni wametoa katika jambo moja maneno yenye sura tofauti, sababu zao zinakuwa si nyingine, ni vile vile vyanzo vya kisharia. Na vyanzo vya kisharia katika dini yetu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, vitu viwili ambavyo vinazalisha viwili vingine. Kuna ijmaa na kuna qiyas. Tunapokea kwa nani? Kwa wanachuoni. Kule ndani ya Qur'ani vikielezwa visa vya zamani, kinatajwa kisa cha watu wanachaguliwa kiongozi waongozwe na mtu anaitwa Daud. Sawa? Wale watu wanamkrash yule, anasema Daudi tena atuongoze sisi? Sijui imeleka. Wanatoa nini? Wanamshusha kwa maana ya sifa. Lakini yule bwana akaja kutajwa kwamba ana sifa mbili muhimu zinazomfanya afae kuwa kiongozi wao. Sifa ya kwanza ni nguvu na sifa ya pili ni elimu. Kwamba hata mkimuona Daudi katika viwango vyenu kichwani hafiti, basi Daudi ana nguvu na Daudi ana elimu.
Vitu viwili hivyo sawa. Na kwenye elimu ameambiwa amepewa basta katika ilmu, amepewa basta. Basta ni nini? Ni nguvu ya kielimu na uwezo mkubwa wa kuidadavua elimu. Sipameleka maneno yale ndio yanayoshuka. Hawa wanachuoni wetu wote rahimahumullah, sawa, Mwenyezi Mungu awarahamu wote, nao pia walipishana katika uwezo, sawa, wa kuidadavua sharia. Katika kupishana huko ndio ikapatikana, si katika hilo tu, katika mambo mengine pia yapo ambayo kauli zinatoka zaidi ya moja. Chanzo ni nini? Ndani ya msahafu wote hakuna mahala utakuta inaelezewa sala ya maiti, kuanzia sura ya kwanza mpaka 114 hakuna kabisa habari za sala ya maiti. Kwa hivyo masala ya sala maiti yote yametoka upande wa sunna, upande wa hadithi. Sasa huku kwenye hadithi ndiko kulikoyazalisha haya. Kwa nini? Kwa sababu hadithi zinazozungumzia swala hili ziko zaidi ya moja, yani ziko nyingi, sawa. Sasa zikishakuwa nyingi, nini uwezo wa muhusika katika kuzifikia? Ameleka uzuri. Nini uwezo wa muhusika katika kuzipata? Kwa hivyo katika hapa ndio inapokuja kwamba mwingine hakupata hadithi fulani, kahukumu kwa hadithi nyingine, mwingine kapata na hiyo ambayo huyu hakuipata, kwa kuipata hiyo katoka na hukumu nyingine. Nadhani pameleka eh? Imamu Malik kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta, kitabu chake cha hadithi kinaitwa Al-Muwatta. Al-Muwatta ni kitabu bora kwa zama zake, kiasi kwamba Imam Shafi ambaye ni katika wanafunzi wa Imam Maliki mpaka anaingia kaburini, sawa, baada ya Qur'ani, kitabu kinachofuata ni Al-Muwatta. Imeeleweka uzuri? Baada ya Qur'ani kwake ilikuwa Muwatta ndio kitabu kinachofuata. Kitabu sahihi kabisa baada ya Qur'ani ni Al-Muwatta. Kwa nani? Kwa Imamu Ash-Shafi'i. Leo Muwatta iko nafasi gani? Vitabu vya sharia ni sita, sawa, sahihi sita. Katika zile sahihi sita Muwatta haimo. Si imeeleweka vizuri? Ni kwamba kadri siku zilivyokwenda Muwatta ikawa inashuka. Ilikuwa ndio baada ya Qur'ani ni Muwatta, nafasi ya ngapi? Ya pili. Ikashuka ikaja nafasi ya tatu, ikaja nafasi ya nne, mpaka ikachomoka katika zile sita zote. Na Imam Maliki mwenyewe wakati wake mamlaka ilimwambia kwamba inataka kukifanya kitabu chake yeye kiwe ndio tegemeo. Kitabu gani? Al-Muwatta. Imam Maliki akakataa. Mbona ucha Mungu wa watu? Akakataa, akasema hapana. Wanasema na chuoni moja sababu zake alisema yeye ni Malik, sawa, kazawa Madina, kakulia Madina, kasoma Madina, kafundisha Madina, kafutu masala Madina, kafia Madina, kazikwa Madina. Hicho ni moja ya nini ya kigezo kwamba inawezekana kabisa nje yangu mimi kukawa na elimu nyingine ambayo mimi sikuifikia, na ndicho kilichokuja kujitokeza. Sipameleka eh? Sasa katika kule kuzidiana elimu, wanasema katika zile hadithi zinazohusiana na mambo yanayogusa sala ya maiti, sawa, kuna hadithi inasema kule kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuswali na ametukataza kuzika maiti wetu ndani ya nyakati tatu. Ndani ya nyakati tatu ametukataza. Nyakati zetu zilizopita hapa ziko ngapi? Ziko tano. Sasa kuna tatu katika zile ametukataza, ikiwemo baada la asri, Mpaka jua kuzama, kwamba tusisali na wala tusizike maiti wetu. Hii ni moja ya hadithi iliyofanya watu kwamba kusalia maiti baada ya asri imekatazwa. Ipameleka uzuri. Lakini wengine wakaenda wakachimbua, kuna hadithi nyingine moja tulihitaji hapa nyuma kwamba mtu akiwa na sala aliyojizoeza nayo muda wote akiikumbuka aisali. Sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hawezi kusahau kufanya istithna, kuvua. Simeleka kwamba wakati wote akikumbuka asali isipokuwa katika zile nyakati tano. Hakusema. Sema hii ni dalili ya wazi kwamba inaswaliwa. Sijimeleka uzuri kwamba sala ya maiti itasaliwa ndani ya nyakati zote tano. Sasa nini tunachokusudia kusema? Tunachokusudia kusema ni kwamba maneno yenye nguvu ni kwamba ni haya tunayoyapita kwamba sala ya maiti haimo katika zile zilizoharamishwa. Sawa. Yale yaliyokuja kwamba imo ni kwa mujibu wa uwezo wa wanachuoni katika kupata kuvifikia vyanzo vya nini vya kisharia. Sasa kama kafikia kwa jitihada mbele ya Mwenyezi Mungu hana makosa, kajitahidi, kisha katika kujitahidi kakosea, ameleka uzuri. Maadamu yeye vigezo na masharti kwake vya kujitahidi vimefanya nini, vimetimia, anaambiwa kakosea na haandikiwi dhambi, kakosea na hana makosa, bali analipwa ujira mara hii mara moja. Yule alopatia analipwa mara ngapi? Mara mbili. Ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira wa kupatia. Mara moja, huyu ni ujira wa kujitahidi. Kwenye kupatia yeye hakupatia, ni ujira wa kujitahidi. Sijui jamani, tumeenda sawa sawa, tumeenda vizuri? Kwa hivyo neno likisemwa, yani asinyanyue mtu ulimi wake kusema kwamba hawa hawajui. Ameleka uzuri adabu ya nani? Ya wanachuoni. Sawa, ni kwamba ili neno bana lipo, lakini kauli ya huku ndiyo ina nguvu zaidi. Mfano mdogo tu, mtu akisoma fiqh akaishia katika Durarul Bahia, sawa. Durarul Bahia katika masala ya mlango wa maiti inasema mtoto yeyote aliyezawa hakulia, aliyezawa akafariki hakulia, anasema atafanyiwa maada sala, ataoshwa, atavikwa sanda, atazikwa bila kuswaliwa. Kitabu gani hicho? Kwa hiyo maneno yapo hayapo? Durarul ni kitabu, si kitabu? Kinafaa kukitegemea, kifai? Kinafaa. Lakini ukienda juu huko unakutana maneno kwamba mimba ya miezi minne, kuanzia mimba ya miezi minne, kwa maana mtoto alishapuziwa roho, kiharibika anafanyiwa mambo yote manne, yote manne. Mwenye dura akakosea, jitihada yake imeishia pale. Yule kule basta fil ilmi, kapanda kenda mbele zaidi. Hiki ndicho nilicho kikusudia kuzungumzia sala ya maiti. Nadhani pameleka uzuri, pameleka. Kwa hiyo kwa kuwa sababu imetangulia, kisha ndiyo sala inakuja, kwa munasaba maneno tuliyoyapita, inaweza kusaliwa baada ya alasiri, lakini inaweza kusaliwa ndani ya nyakati zile ngapi? Tano. Kwa munasaba muda wetu tufanye kituo hapo, lakini Mungu akijalia, tukijaliwa kukutana tena, hii faslu tutairudia tena. Si pameleka uzuri? Yani hapa tunaposimamia tumeikata,